Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ayuha alhabib almushahid, ni kukaribishe tena katika kipindi chako Kabla Hujalala, tuweze kupeana mawili matatu. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia athari za dua na kwamba ni silaha kubwa lau kama muumini ataamua kwamba ifanyie kazi athari hii ya dua katika jamii. Imeweza kufanya mabadiliko makubwa ya kuwafanya watu waweze kufikia sehemu mbalimbali. Kuna maeneo ambayo leo nataka niyaelekeze na baadhi ya watu ambao ni vema tukawatumia katika masala yetu ya dua badala ya kwenda kwa washirikina. Kwanza jua ndugu yangu, wakati mwingine unapata golden chance wanaita. Wewe ni msafiri, unasafiri kutoka mkoa kwenda mkoa mwingine, unasafiri kutoka nchi kwenda nchi nyingineyo. Moja katika sababu za kukubaliwa dua ni msafiri. Msafiri anakubaliwa dua yake kila safari inavyozidi kuwa ndefu na ya tabu, kila dua yake inavyokuwa makubuli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtaja yule mtu, thumma dhakara rajula yutilu safar ash'atha akhbara yamuddu yadayhi ila samaa ya rabbi ya rabbi. Lakin mahallu shahid, ina maana alitaja msafiri. Lakini cha ajabu katika safari zetu, ayuha alhabibi almushahid, katika usiku huu ndio zinazoongoza za kumuasi na kumuudhi Mwenyezi Mungu. Ukipanda kwenye gari unatoka Nairobi kwenda Mombasa, au unatoka Kericho kwenda wapi, au unatoka Tanga kwenda Dar es Salaam, unatoka Tanga kwenda Mwanza, unatoka Zanzibar, umepanda kwenye chombo hakikusaidii kumtaja na kuomba dua. Utaanza kuimbishwa nyimbo mpaka unafika. Yaani nyimbo nyinginezo ni laana. Manake unapanda unamuudhi Mola wako sehemu ambayo ni nyeti. Katika lugha nyingineyo ni sawa umechukuliwa umepelekwa kwa rais wa nchi, awe ni Rais Kenyatta, awe ni Rais John Pombe Joseph Magufuli, awe ni Asayid Aljalala, mfalme wa Sultan Qaboos, awe ni Maliki Saudi au mwingineyo katika viongozi wakubwa. Lakini umepelekwa ghafla ukaambiwa sema ukitakacho. Time hiyo ukaanza kumchezea yule maliki pale, ukaanza kukatika viuno, ukaanza kurusharusha miguu, ukaanza watu wanasema kurap, yani mazungumzo hayapo, yani wamdharau. Badala umepewa golden chance kujieleza na kuomba, wewe ukafanya kwamba sio sehemu nzuri katika mishughuli. Athari za dua kama ambavyo tunavyozizungumzia, ayuha alhabibi almushahid, katika kipindi chako Kabla Hujalala, tuweze kupeana zile nukta muhimu za kuweza kuzifanya. Sasa eneo hili ambalo ni nyeti, umeweza kupewa wewe nafasi, akiwepo mheshimiwa rais wa nchi yako, akiwepo mfalme wa sehemu yako unayoishi, kiongozi mkubwa, alafu akakupa fursa, bali hii tunaita kuwa ni golden chance ya habibi ya mushahid, kwa maana zungumza unachokitaka, badala ya kuzungumza kitu nyeti, kumwelezea shida zako pale pale, badala yake unamuudhi, unacheza, unazungumza maneno ya utani ambayo hayana mahusiano yoyote na kile alichokupa nafasi yako. Hii ni golden chance ambayo tunaipoteza ndugu yangu. Kabla hujalala, tafakari kwa kina. Unaposafiri ni sehemu nyeti, kama ambavyo tumetaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma dhakara ar-rajul yutilu safar ash'atha akhbar yamuddu yadayhi ila samaa ya rabbi ya rabbi, kuonesha kwamba moja katika sehemu nyeti kabisa ya kupokelewa dua zetu ni mtu kuwa msafiri. Kila safari inavyozidi kuwa na tabu, kila inavyokuwa karibu zaidi ya mtu anapomuomba Allah tabaraka taala kuweza kupewa. Lakini hatuitumii nafasi hii, tunachezeshewa miziki katika safari zetu zote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bali amefundisha namna gani anapoingia. Wakati mwingineo mpaka ile dua tunapoanza safari zetu, tunapopanda vile vipandwa, tunajisahau. Bal adhkar katika muda wote ule wa safari na kuwepo, tunapanda mlima, tunashindwa hata kumtukuza Mwenyezi Mungu, kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tunateremka katika mabonde, tunashindwa kusema subhanallah, subhanallah, kwa sababu akili zetu zinashughulishwa na filamu tunazoangalia katika mabasi yetu, Filamu tunazoangalia katika vyombo vyetu vya safari, iwe ndege, meli na vitu vinginevyo. Hii ndugu yangu, unapoteza kitu sehemu nyeti sana unaoipoteza katika zile sehemu za kumlilia Mola wako tabaraka wa taala akupe kile unachokihitajia. Lakini pia tuna wakati miongoni mwa nyakati nyinginezo, usiku mwingi, mwishoni kabisa mwa usiku, kuna wakati mzuri kabisa ambao Mwenyezi Mungu hufungua milango yake, akanadi mwenye kunadi ni nani, mwenye shida akatimiziwa shida yake. Wakati huo ndo wakati wetu, tulishakesha na miziki, tulishakesha na kuchati na kucheza game. Ni wakati ambao unatupita sisi tukiwa tumezama katika kukoroma. Ndugu yangu, nafasi kama hizi tunazipotezaje kwa mfano? Lakini tuna siku ya Aljumaa. Siku ya Aljumaa kuna vitu vingi sana vilivyounganika. Kwanza kuna adhana itaadhiniwa, na mwishoni mwa adhana kuna nafasi nzuri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea, bali sahaba alienda kumuuliza Mtume akaambiwa sema kama anavyosema muadhini, lakini kisha omba unachokitaka. Tunafanya hivyo, adhana zinaadhiniwa, ndo kwanza tuko katika mishughuliko yetu. Siku ya Ijumaa kuna hiyo sehemu na siku za kawaida katika adhana, lakini zinakusanyika katika siku ya Ijumaa. Kuna saa miongoni mwa zile saa ambazo zinajibiwa kwazo maombi. Wengine wanasema kwamba ni pale khatibu akishapanda tu katika mimbar, muda ule wote ni muda aziz kwako wewe, unaweza ukautumia ayuha alhabib. Lakini pia tuna mchezo wa kuomba vitu ambavyo havina thamani yoyote. Yani mtu khatibu amekaa anatuelekeza kwamba tuombe, tumuombe Mola wetu tabaraka wa taala. Mtu anaweza akainua mikono akaomba kitu kidogo, wakati alitakiwa aombe kitu kikubwa cha maisha ya milele. Ndio yule mtu ambaye aliwakusanya watu akamwambia kila mmoja atamani anahitaji kumiliki nini. Akatokea mmoja akasema natamani kumiliki bajaji, yani raksha. Watu wanataja ma VX, ma V8, yeye anasema anahitaji kumiliki bajaji. Allahu akbar! Ina maana kama mahesabu hayatakwenda vizuri atashushwa kutoka bajaji mpaka baskeli, chombo cha kufanyia mazoezi, ndio utakachomstahiki yeye. Lakini ilikuwa ni sehemu nyeti. Lakini pia kuna baada ya sala ya alasiri, kipindi muda wa alasiri, kuna saa pale mpaka linapozama jua. Siku ya Ijumaa ni siku ambayo imejaa kila aina ya kheri zinazofunuka. Ewe ndugu yangu mwenye matatizo yako, ewe mwenye magonjwa yako, ni wakati huo kumlilia Mola wako, lakini kwa kutumia sharti na maelekezo ambayo yameweza kutolewa na sharia ya Uislamu. Zipo adabu za dua, lakini yapo masharti ya kuomba dua. Kama haya tukaweza kuyachunga vizuri, wala hatuna sababu kwenda kwa manyaunyau, hatuna sababu kwenda kwa washirikina ambao wakati mwingine wanatutaka vitu mpaka unajishangaa. Sasa huyu Mwenyezi Mungu haombwi mpaka kuchukuliwe sindano iwekwe na uzi mweusi ifungwe fungwe kwenye ndimu. Hizi zinamaanisha nini katika maombi ninayokwenda kuombewa? Naam, tumepewa nafasi tafakari kabla hujalala ya kuweza kuombeana dua. Unapohisi kwamba huyu mwenzangu ni mwema, pengine ana mambo ya kheri anayolifanyia, anamfanyia Mola wake, nenda akamwambia niombee dua na matatizo yangu. Lakini hivi vikorombwezo vinginevyo ni sehemu tu ya kuweza kula na pesa, bali vinatuingiza katika sehemu mbaya zaidi. Tuombe sana dua. Dua ina athari nzito sana. Tuombe sana tukamlilia Mola wetu, yatabadilika mambo yetu mengi, lakini kwa zile tulivyoelezea kwamba tuwe tunataraji atatujibu Mola wetu tabaraka wa taala, tuwe tuna imani atatujibu Mola wetu. Kama hatuna yakini juu ya hivi, ina maana tusipate shida ya kujisumbua. Kuna watu ambao wanachanganya. Tunatakiwa sisi tumuombe Mwenyezi Mungu kwa majina yake mazuri kama tulivyotanguliza, kwa maana Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, muombeni kwayo. Lakini kuna mtu anakutajia majina hata ujue anayemtaja ni nani. Mtu anaweza kukwambia ya Mlegha, ya Mlegha, ya Mlegha. Sasa Mlegha ni nani? Yaani huyu Mlegha mpaka tukampata ni nani? Lakini pia kuna mtu anaweza akaomba dua mpaka ukaogopa, Allahumma walbau bauka walthau thauka waljau jauka wal... Sasa jauka, hauka, khauka ni nani? Jauka, hauka, ha? Kitu kama hicho. Lakini pia waweza ukaombewa dua wakati mwingineo mpaka ukajishangaa, huyu ananiombea dua ni dua ya vipi? Allahumma ajirna minan nari Pemba, minan nari Maskat, minan nari Zanzibar, lakum bushran bumbush. Sasa Allahumma ajirna minan nari Pemba, yani hata hujui nini kinachokusudiwa katika sehemu hii, lakini we mwenyewe ukaitikia tu Allahumma ajirna minan nari Pemba, minan nari Maskat, lakum bushran bumbush. Bumbush ni dudu gani? Ni kitu gani? Haya yote ni kuonesha kwamba hatuko makini pale tunapomlilia Mola wetu. Anayekubali dua ya mtu yule ambaye kwamba anafanya ilhah, yani mulih, analalama na kumlalamikia Mola wake tabaraka wa taala kwamba ya Rabbi nipe, ya Rabbi hiki ni hivi, ya Rabbi ni hivi. Lakini pia tuepuke kumwambia Mwenyezi Mungu niondoshee kitu fulani inshit, ukitaka. Na hii ni jambo ambalo limetuharibia sana. Mtu unamwombea dua inshallah, na unamwambia nakutakia safari njema au Allah awe nawe katika, mtu anakuambia inshallah. Yani badala ya kuitikia amin anasema inshallah. Au wakati mwingine hata wewe unayeomba unamwambia inshallah Mwenyezi Mungu akutangulie. Inshallah ingia vipi hapa? Na muombee dua Mwenyezi Mungu akutangulie katika safari yako. Kwa hiyo tuwe na ilhah, tuwe tuna mchezo wa kulalama, wa kujikurubisha, wa kukariri maneno yetu pale tunaposimama kumlilia Allah tabaraka wa taala. Chunga sana chumo la haram lisije likasababisha dua zako ikawa hazifanyi kazi. Jichunguze napotaka leo ni muombe Mungu wangu, nimekula kitu gani kwa chumo gani? Nimekunywa kitu gani kwa chumo gani? Nimevaa kitu gani kwa chumo gani? Hapa ninapomlilia Mola wangu ni sehemu gani, nimepachuma vipi, au gharama gani iliyonipeleka pale? Tukifanya haya, ayuha alhabibi almushahid, utaweza kufikia malengo yako na dua itakuwa na athari kubwa sana katika maisha yako. Nakupenda sana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Namwomba Allah tabaraka wa taala akujalie miongoni mwa watu ambao dua zako zinakuwa ni makubuli na kukubaliwa. Namwomba Allah tabaraka wa taala atuepushie mazito ya usiku huu na mchana wake. Namwomba Allah tabaraka wa taala ajalie usiku huu kuwa ni kheri, na akituamsha kesho atuamshe tukiwa katika kheri. Na kutakia utazamaji mwema, bakia hapo ulipo, kwani hapo ulipo ndipo wa ila liqa.